Shauku yako, kwa sababu kama hautafanya itafika siku utachoka, au sio? Unafanya kitu wachoka. Sasa hii vitu viwili vinanileta kwenye kuongea kwa nini nimekuja na hiyo amani ya akili. Okay? Mimi maisha yangu, okay? Tumesikia sana kwa kutafuta ajira nini. Mimi in my life sijapita kwenye maisha ya ajira. Okay? Tulikuwa na neema, tuna neema, tunapata wazazi wazuri wanatulea, au sio? Wanatulea, tunakuwa hapa tulipo, tunasoma, wanataka vizuri kwa ajili yetu. So hiyo tunaenda kwenye ile boti. Sometimes unajua unaweza ku take it for granted kwamba I'm getting everything, napata na napewa, au sio? So you forget who you are. Kwa hiyo na appreciate dada mmoja hapa aliyosema unaweza kufika chuoni lakini hakuna mtu amekuambia hapa katikati, how do you build the relation with yourself? Mimi shauku yangu ilianza kwa sababu nilipenda kuwasaidia watu kujenga mahusiano. So kwanza nikagundua kumbe mahusiano yangu na mwenyewe ni so important. How do you realize utu yangu, fikra yangu, hisia yangu, uwezo wangu, each in every point najirealize namna gani to be able to succeed in what I'm doing. So nilipogundua mimi, for example, mtoto wangu ni 12 years old, eh? But again from the time I was 5 nikagundua kwamba there was something I realized. So maadili kwa mfano, values. From the time he was 5, I'm every day anafanya conversation na mimi, what are our values? So mind inakuwa molded about hiyo kitu ambayo tumeona wote mmeongea kwamba hiyo guidance labda wazazi wanakuwa hawana, it's not their fault, but ni guidance kutoka mwanzo, ili mtu aeleweshe kwamba anamsaidiaje mtoto wake kujenga mahusiano na mwenyewe. So this was my first passion that we realized. Mimi natoka kwenye jamii ya biashara, nilifanya chuo kikuu yangu, I finished my degree in 98, and then after that nimekuwa namsaidia mzee wangu kwenye biashara zake for maybe more than 10 years. But then I came a time I said, look, there is something when I was on everyday basis, nilikuwa naongea na myself, nilikuwa naongea na my own abilities, nilikuwa naongea na